Safi kabisa. Basi moja kwa moja niwakaribishe sasa, nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kutambulisha pia kamati yako. Tumeona tutambulishe mapema ili wageni waalikwa wawajue. Hata kama pengine wana jambo basi wanajua kabisa nani anayehusika na kamati hiyo. Basi kwa heshima nikukabidhi mic mwenyekiti kwa ajili ya utambulisho wa kamati yako, lakini pia kama kuna jambo lingine ni wakati wako. Karibu sana.
Mwanakondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Asalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ni kwa neema ametujalia tumefikia siku hii kubwa ambayo familia ya Kisitu na familia ya kina Juma Idi walikuwa wakisubiri kwa hamu kwa ajili ya kuunganisha familia hizi mbili kwa watoto wetu kupata sakramenti ya ndoa takatifu. Nishukuru pia Mzee Kisitu na familia yako kwa kutuamini na kutupa jukumu la kusimamia shughuli hii. Lakini niwashukuru kwa namna ya kipekee wanakamati wenzangu. Najua saa hizi kuna chaguzi zinaendelea, kwa hata sisi kwenye kamati yetu ilikuwa kumpata mwenyekiti, kampeni ilikuwa nzito sana. Lakini kupitia wajumbe hawa walionyesha imani kwangu, wakanichagua kwa kura nyingi kuwa mwenyekiti wa kuwaongoza. Nawashukuru sana wajumbe wenzangu wa kamati, na nawashukuru pia kwa majitoleo yenu ya muda na mali, mawazo na michango yenu mliochangia kwenye vikao vyetu ambavyo tulikuwa tukikaa mara kwa mara, na hatimaye leo kwa mmoja wetu tumefanikisha kile ambacho tulitamani kiwe cha kufana ambacho kitavutia kwa wageni waalikwa na familia zote mbili. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru sana waalikwa wote. Bila nyie tusingeweza. Na ndugu zangu wae wana usemi wanasema shughuli ni watu, watu wenyewe ndio nyie. Tuliwakimbilia, tukawapa kadi, tukawashirikisha, mkatupa michango yenu, na sisi tulikaa kwa niaba yenu. Kupitia michango yenu ndio tumeweza kufanikisha. Isingekuwa nyie tusingeweza. Lakini niwashukuru pia kwa kujitoa kwa muda wenu na kuja kuhudhuria kwenye sherehe. Tungeweza kupanga kila kitu, lakini uwepo wenu usingekuwepo, nafikiri sherehe yetu ingekuwa ni bubu. Lakini kwa kuja kwenu mmetutia joto, nasi tunawaahidi tutawahudumia kwa kadi itakavyowapendeza. Vinywaji vipo vya kutosha, mziki mzuri, MC wetu amechangamka, mpambaji wetu nafikiri wote mmeona ukumbi jamani, eh? Mpambaji wa kimataifa, ukumbi umenawiri. DJ anapiga vitu vya uhakika. Lakini wale wenzangu tunaokunywa sumu zipo za kutosha. Na ndugu zangu wae, twende taratibu. Wae, twende taratibu. Vinywaji viko vingi. Twende taratibu. Tusingetamani mwe moja tumwache ukumbini hapa akiwa tirarira.
Kwa heshima pia niwashukuru sana wanakamati kwa niaba ya washereheshaji wenzangu, wapambaji. Naona ukumbi umekaa vizuri kabisa. Niombe tuwapigie makofi na vigeregere mpambaji pamoja na kamati ya mapambo tafadhali. Safi kabisa, naona mambo yako buruburu. Ya, lakini pia nipongeze, chakula bado hatujala, lakini starter tumeona pale mambo yenyewe. Yaani tuna uhakika kwamba mambo yako vizuri. Nitawaletea jina baadaye ili nisije nikakosea contact. Yes, niombe tuwapigie makofi na vigeregere kamati ya chakula na aliyetupikia chakula pia. Safi, lakini pia ni wapongeze pia kamati ya burudani kiongozwa na mheshimiwa hapa. Naona mambo yako buruburu. Naona ukiona mikamera iko hivi ina maana una uhakika wa coverage iliyosimama. Makofi na vigeregere kwa wapiga picha. Nitawapa contact baadaye ili msije mkasahau. Lakini pia kwa niaba ya washereheshaji wenzangu Andrew B Creator pamoja na Liko Bendi, niliwaahidi kwamba tutapata live band hapa. Kwa hiyo kama unataka ngoma fulani Profesa Ngaga, unatuambia tunagonga live pale. Safi, rangi ya chungwa hamna shida, ziko za kutosha kabisa pale live. Yeah. Naomba makofi na vigeregere kwetu basi.